So tuko airport sasa hivi ambapo wasanii na watu tofauti tofauti ambao wamekuja kwa ajili ya album ya ABBA wanapokelewa. And I got Bdozen from EFM Empire E20. You good, my brother?
I'm good, I'm good, Danzo.
Uko poa? Nipe tano basi, au unaogopa corona?
Danzo, kwanza toka umefika mjini bwana unatusumbua sana.
Kwa nini?
Yani, you know what I'm saying? Sijui picha unapiga, unatutisha.
Huku sana ise sana.
Sema inaelekea una enjoy sana. Yeah.
Niambie kuhusiana na flight yako kutokea Bukoba to Mwanza. How was it?
I say flight tumekutana na wingu moja hapo katikati, nikasema hii show ya Evolution nitakuwepo au sitakuwepo? Sema ilikuwa poa sana.
It was all good, yeah.
It was all good, yeah.
Nice.
Yeah.
Na mi natamani kufahamu kwa sababu nafahamu wewe ndo branding manager wa Empire. Mliwaza nini mpaka mkasema okay, let's bring this to table tumsupport ABBA kwenye album yake?
Wenyewe ndo walikuja kutufata wakasema tuna idea hii na hii, local ideas ambao wanafanya kazi na ABBA. Tukamwambia okay, then itabidi tukae tuzungumze.
Yeah.
Uzuri unafahamu pia mimi ni artist coordinator wa E, kwa hiyo ikawa rahisi, nikaongea na management, tukaangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumsupport ABBA, then ikawezekana baada ya kuangalia mipango yake, kwa sababu walikuja na proposal ambayo inaonyesha kwamba hawa watu wamejipanga, kwa nini tusiwasupport?
Yeah. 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 Nice.
Yeah.
Hii inakuwa ni albamu ya kwanza ya ABBA which haijawahi kutokea sehemu nyingine, yani ndo mara ya kwanza anaamua kuifanyia Mwanza. Haukudoubt kwamba why Mwanza?
Sijawahi kudoubt chochote ambacho kinafanyika Mwanza.
Yeah.
For me, ukitoa Dar es Salaam, Mwanza is another big city ambayo kukiwa na event ambayo inaeleweka wana support kubwa sana, na naamini kwamba ni wakati sahihi wa ABBA kufanya hiyo album hapa Mwanza, kwa sababu Mwanza sasa hivi mzee ni noma.
Yeah. Noma.
Yeah.
Nakutana sana na comments za watu wanataka kukuona wewe na Jonijo. It sounds kama haujaja ya Mwanza kwa muda mrefu, so watu kama wana kiu hivi. When was the last time?
I say, nahisi kama miaka 2 sasa hivi karibu inafika. Ni muda mrefu mimi sijaja Mwanza. Ni muda mrefu sana sijaja Mwanza, lakini leo nafurahi kwamba niko hapa. Nafikiri pia ni kwa sababu ya changes ambazo pia zimetokea. Nimetoka sehemu nyingine, niko sehemu nyingine. Nina show ya E20.
Yeah.
E20, unajua numbers don't lie.
Yeah.
Ndio show namba 1 ya Jumapili kwenye TV, namba 1 kwenye radio a weekend. Tuna Empire. Combination yangu mimi na Jonijo inaweza ikawa ni combination ambayo watu wengi hawakuitarajia, but it may happen and we have the best show, na tunapataga comment kutoka Mwanza, so nafikiri wanampia kutuona tukiwa tunakutana tuzungumzia na masuala ya Empire kidogo.
Yeah. Yeah, nice.
Yeah.
Wasanii wengine kuna wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatokea Dar es Salaam, and wewe umetokea Bukoba kwenye misa ya kumwombea marehemu Ruge Mutahaba. Kwanza watu walikuwa wanahisi kama labda usingeenda hivi kwa sababu ume switch media and all that. It sounds kama bado unaendelea kuiweka ile moyoni na nini. Mimi nafahamu vitu vingi zaidi. So tell me about Bukoba ilikuwaje?
Unajua ukimpoteza yule mtu ambaye unampenda ama unamkubali, siku zote anaishi kwenye moyo wako.
Yeah, very true.
Kwangu Ruge mimi ni zaidi ya mwalimu.
Yeah.
Yaani ni zaidi ya mwalimu, alikuwa ni zaidi ya boss, ni zaidi ya kaka. Kwa hiyo kwangu mimi hata ningekuwa niko wapi, lazima ningeenda kwa ajili ya ku pay my tribute kwake, kwa sababu ni miaka 2 sasa hivi. Kwa kifupi, unajua siku kama hiyo kuna kitu inakitrigger pop, alafu unakumbuka vitu ambavyo
Mmeshare na nini?
mmeshare ama vimewahi kutokea katika maisha yenu. Lakini kimoja kikubwa ambacho nafikiri ndo kila mmoja inabidi awe nacho ni kwamba nafikiri sasa hivi kila mtu ameshakubali kwamba Ruge hayupo. So Ruge hayupo, tunafanyaje? Tunayaenzi yale mazuri yote ambayo amewahi kutufanyia Ruge.
Nice.
Hata jana mtumishi Mwamposa alisema kwamba Ruge alikuwa amebarikiwa kwa namna yake. Uliweza kuona umati ambao ulimtokea wakati amefariki, wakati amekuja watu wametoa heshima za mwisho, alimgusa kila mmoja kwa namna yake. Haijalishi ni kiongozi wa aina gani serikalini, ni mwananchi wa aina gani wa chini. Amegusa kwenye music, amegusa kwenye sports kwa namna yake, yani unajua vile amegusa kwa kila namna na kila mmoja alikuwa anamuelewa kwa namna yake. Hatuwezi kuwa na mtu kama Ruge. Narudia tena, hatuwezi kuwa na mtu kama Ruge. Ruge atabaki kuwa Ruge, Danzo atabaki kuwa Danzo.
Yeah.
Kwa hiyo cha muhimu ni kuyaenzi yale mazuri ambayo alikuwa ameyafanya na kuyaendeleza, kwa sababu alikuwa anagusa maisha ya watu wengi.
Wewe unaweza ukanania hapo, miguu ikaingia ndani, tusogee hivi kwenye usafiri wako wakati unaendelea kupiga story. So niambie kuhusiana na Nyinyi, wewe pamoja na Junijo, nyinyi mmejipangaje? Kwa sababu kama wana Mwanza hivi wana hasira hivi na nyinyi.
Yo, mi asiwezi kusema tumepania sana, ila tumepania kufanya show nzuri, kwa sababu kwa kifupi sisi hatunaga shughuli ndogo. Wewe unajua, sisi tunamaliza Empire tunakaa masaa 2 tunaondoka ofisini saa 5 usiku. Watu hawajui ni kwa nini. Ni kwa sababu sisi tunaamini kwenye kutengeneza kitu bora. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tuko tayari kuwa na show bora leo. Yaani nakwambiaje?
Oh.
Sitaruka kupitia TV.
Muhimu.
Watu wataona, siongee sana.
Umekuja mwenyewe au kuna ambaye anakusubiri?
Nimekuja mwenyewe kaka.
Wallahi. Kutoka huko mbali kote huko.
Mbali kote kaka. Niko kikazi zaidi kaka.
Hakuna. Msalimie lakini see you my brother. Haya.